Bwana nipe maji.
Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi chetu cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 14, 2022.
Saheri ya maombi, sasa kwako tunarudi, sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Na somo la leo linasema utakatifu wa Biblia ndiyo hitaji letu kubwa, na fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 27, nalo linasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Mwandishi anaanza kwa kusema ni vigumu kwa wale wanaojihisi kuwa salama katika mafanikio yao na wanaojiamini kuwa ni matajiri katika ujuzi wa kiroho kupokea ujumbe kwa Laodikia ambao unatangaza kuwa wamedanganyika na ni wahitaji wa kila neema ya kiroho. Moyo usiotakaswa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha. Nilionyeshwa kwamba wengi wanajisifu mno kwamba wao ni Wakristo wazuri ambao hawana hata mwale ya nuru kutoka kwa Yesu. Hawana uzoefu wa kuishi wenyewe katika maisha ya kiungu. Wanahitaji kazi ya kina na kamilifu ya kujinyenyekeza mbele za Mungu kabla ya kuhisi hitaji lao la kweli la bidii, juhudi ya kudumu ili kupata neema za thamani za Roho. Mungu anawaongoza watu wake hatua kwa hatua. Maisha ya Kikristo ni vita na ni safari ya kudumu. Hakuna mapumziko kutoka vitani. Ni kwa juhudi za kudumu zisizokoma ndipo tunadumisha ushindi dhidi ya majaribu ya Shetani. Kama watu tunashinda katika uwazi wa nguvu ya ukweli, tunapata kudumishwa kikamilifu katika nafasi zetu kwa wingi wa ushuhuda wa wazi wa kimaandiko. Lakini tunapungukiwa sana katika unyenyekevu, subira, imani, upendo, kujikana nafsi, kukesha na roho ya kujitoa muhanga kiroho ya kibiblia. Tunahitaji kukuza utakatifu wa kibiblia. Dhambi inatawala miongoni mwa watu wa Mungu. Ujumbe wazi wa onyo kwa Laodikia haupokelewi. Wengi wanashikilia mashaka yao na dhambi zao wazipendazo, huku wakiwa katika udanganyifu mkubwa kama kuongea na kuhisi kuwa hawahitaji kitu chochote. Wanadhani ushuhuda wa Roho wa Mungu katika kukemea hauhitajiki au kwamba haumaanishi wao. Watu wa namna hiyo wanahitaji sana neema ya Mungu na utambuzi wa kiroho ili waweze kugundua upungufu wao katika maarifa ya kiroho. Wanakosa karibu kila sifa zinazohitajika ili kukamilisha tabia ya Kristo. Hawana maarifa halisi ya ukweli wa Biblia ambayo huongoza katika unyenyekevu wa maisha na mapenzi yao kupatana na mapenzi ya Kristo. Hawaishi katika utii kwa matakwa yote ya Mungu. Haitoshi kukiri tu kuamini ukweli. Askari wote wa msalaba wa Kristo wanajiwajibisha kwa hakika kuingia katika vita dhidi ya adui wa roho, kushutumu uovu wa kudumisha haki. Lakini ujumbe wa shahidi wa kweli unafunua ukweli kwamba udanganyifu wa kutisha u juu ya watu wetu, jambo ambalo hufanya iwe muhimu kuwajia kwa maonyo ili kuvunja usingizi wao wa kiroho na kuwaamsha kuchukua hatua iliyokusudiwa. Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 3, ukurasa wa 253 na ule wa 254. Mungu akubariki.
Saa.